10, so huwa wanameza tu. Hata huyu mkubwa hivi ako 14 years but hawezi chew.
Mtoto mwenye ako na ulemavu ni kama yule mtoto mwingine.
Awe na matumaini ya kwamba ni binadamu kama mwanadamu mwingine.
And it can happen to anybody.
Children are a source of gift to their parents, and in the olden days, the higher their number, the wealthier one was. But just as there were many myths surrounding any child born with disability, and some treated as outcast, the same is still seen today, despite evolution in technology and advanced medical treatments and facilities. On arrival at St. Mary's Children's Home, we couldn't fail but notice that the home basically targets children with disability who are affected by cerebral palsy within the Mukuru kwa Njenga slums.
My name is Risper Kigen. I'm a mother of two kids. I have a girl of 10 years and a boy. I'm also a wife to Mr. Anthony Kiptanui. Tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana ku understand more about human beings ama vile mtu anafikiria. Na pia nikiwa ninakuwa nilikuwa napatana na changamoto, especially when it comes to abnormalities. Na nilikuwa nataka sana nijue mtu anapozaliwa akiwa na ulemavu ni nini hasa imeanza. So nilipenda sana nifanye psychology, most abnormal psychology. Nikiwa nafanya kazi ya kutembelea wagonjwa kwa nyumba na pia kwenda kwa counsel na pia kuwapa motivation talks. So nilikuwa napatana sana na wale watoto wenye wamefungiwa kwa manyumba, watoto wenye wako na changamoto, na nikaona ni ngumu sana hawa watoto wanapitia maisha magumu, sababu kwanza wanakosa lishe bora, pili hawa watoto wako stigmatized, hawajatolewa wakutane na watu wengine ndio wasijitenge. So I sat down with my husband na tukaona it's good for us if we can raise this as a voice, because tulifanya statistics na tukapata kuwa in our surrounding or this Embakasi South, we don't have anything or any program dealing with children with disability. And so far we had a big number with our statistics. We had more than 450 kids with cerebral palsy and disability, different disabilities. So we saw it was good for us. Maybe if we can start, we can be a voice of these kids and also people with disability. Because we know one voice, when you raise one voice, it can be heard by many. We started with 6 kids in a single room of mabati. We were paying 2,500. After 6 months, we used to cook in our house. So nilikuwa napigia watoto wangu na nikipigia wengine. So watoto watakula yao, ikibaki yenye portion yao watoto wengine tutawapelekea kwa slums. So tuliwalisha hao watoto for 6 months wakikula kwetu. So after 6 months, I approached our father in church, that is Father Vincent Kalima, and he came personally. He looked at the situation and he was really touched, because currently we had just one mattress and all kids was on that mattress, and the room was really very hot. You know, you understand the condition of that small room of mabati. He was so tight, na akaamua kututafutia nyumba ya two, one bedroom, no, two bedroom house adjacent to Imara Daima. We shifted, and that was June. Tulipopata hiyo nyumba, kulikuwa na big number of kids wenye wanataka kuja kutujoin. Na we raised our number to 14. But by that time hawako wanalala, walikuwa wanakuja na wanarudi. But one day nilipigiwa simu na a neighbor from Pipeline na akaniambia angependa sana nimtembelee, niende nimuone mtoto mwenye amefungiwa kwa nyumba na hali yake iko mbaya. So I had to go. I visited early in the morning. We went with one of the caregivers. Na vile tulifika, we really cried because that condition was really, it was terrible. That boy alikuwa na bed sores, almost the whole part of the body, one side. I wanted to know more about the family background and also maybe what really brought to that condition. So Nicodemus Kilunda told me he had TB, spinal TB. He suffered spinal TB 2 years from that day when we met with him. He told me he was a normal boy as any other boy. He could walk, he could do anything. He was currently, at that time he was at standard 7. So vile alipata hiyo spinal TB, akajipata kwa wheelchair. So auntie angemwacha tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anamwekea chupa ya maji kwa penile mpaka jioni. That is the time atakuja kutoa hiyo chupa because he couldn't afford diapers. So hiyo room ilikuwa inanuka sana, it was so stuffy sababu ya hooves. We felt that we couldn't leave Nicodemus. He also cried and he told us, "Don't leave, don't leave me, I'm dying." He told us, "I won't finish 2 weeks when I am here." And we were really touched and we felt that this boy has something special because the way he could explain himself, you saw this boy is really is promising in life. So tulimpeleka Nicodemus, hata hatukutaka kungoja, na tulikomboa taksi na tukaenda na yeye. By that time hatukuwa tumeanza boarding, but vile tulimfikisha Nicodemus, juu hakuwa na anybody, ilibidi sasa tuanze boarding from that day. Na wengine pia vile tulikuwa tunaona mzazi akikuja jioni kumpeleka mtoto atamrudisha the following day akiwa hivyo hivyo, diaper yenye umefunga atarudisha ikiwa hivyo. So vile pia waliona tumeanza watoto kulala, hata wakasema hata sisi tutaacha watoto wetu. And I saw it was really good sababu ukiwa na mtoto you can manage, you can follow up all cleanness and everything, but when akiwa kwa mama alishwi, akirudishwa asubuhi unaona mtoto ako really down. So tulikaa na Nicodemus na watoto wengine. Kanisa pia wakatufuatilia sana na wakawa na hiyo ukarimu wa kutusaidia, so walikuwa wanatusaidia kama kuprovide food.
The main aim of the home is to help these kids who most are being neglected by their parents as a result of the deformity.
So huyu mtoto tumeletewa juzi na hajamaliza 2 weeks. Vile unaona hata tumbo yake bado amepata pia bed sores. Na kukula kwake ni shida sababu tuliambiwa alikuwa anakunywa tu chai peke yake na maziwa. So we are trying to introduce solid food. Na alikuwa na huyu mtoto ako na eyebrow na pia alikuwa na spina bifida. Samson pale ako na the same condition ya huyu, but Samson yake hakufanyiwa operation. So hiyo maji ikitolewa, the head will collapse. So ikawa ni impossible afanyiwe operation, so yake ni kummanage tu. But he can't sit, even he can't, that head is too heavy. Na Timo ako na 7 years. Timothy ako na mild cerebral palsy. Yeah. So yeah, ako among wenye nilikuwa nawaambia anajaribu kusimama.
The home helps the children to have quality health care, nutrition support, physical exercise, equipment support, education, and environmental awareness.
Kamba kwa wenye hawajajua, huwa tunafunga hii kamba na tunavuruta.
Saidia kulainisha mgongo na pia miguu na mikono. Saa zile unamfanyia hivi ukistretch, hii inasaidia pia mtoto kupata nguvu kwa mgongo, so ina strengthen muscles za huku ndio aweze, kama hawezi keti aweze kuketi upright, na pia miguu kunyoroka.
Mukuru kwa Njenga is the largest informal settlement in Embakasi district. The slum is largely inhabited by people with low-income earners who depend on casual jobs within and outside the neighboring industrial areas. A lot of children who live in this slum reside in an area full of desperate conditions with challenges such as poor housing, poor infrastructure, and poor sewage lines. Due to these prevailing environmental and health conditions in this slum, children are the most affected by a number of health challenges and problems right from birth. Being a home of hope for the children who have suffered from different disabilities, the organization has come up with different ways through which they can help the children lead a normal life. A few of the kids spoke to us, and you could tell they are happy despite a few challenges they meet daily.
Kuumwa na mgongo tu uchungu, nikapelekwa hospitali Kenyatta, wakaniambia, nikawaambia nilisikia uchungu, lakini wakiniangalia, wakipima na madawa wakifanya nini, wanasema hawaoni mahali pako na shida, ndio wakasema ni discharge. Nilidischargiwa after one week, alikuwa bado watoto natafuta pesa, pesa haikunipatikana. So that week nikapangusa pangusa hapo kwa meza, nikaenda kutupa takataka dustbin. The moment nilitupa hiyo takataka kwa dustbin, ilianguka hapo. Na since then, yaani nilisikia miguu imeisha nguvu, nikaanza kujisikia imeisha nguvu, nikaisha mguu nikaanguka. So yeah, kutoka hapo sasa sikashinda kutembea tena. Challenging sababu when I see others running and jumping, I feel bad. So na accept it because it's God will.
Just like any other dream, challenges are inevitable.
Hapa ni mahali, ni sehemu ambapo wanalala watoto wote, 15 kids na one caregiver. So hizi vitanda wanalala wakiwa watatu, wengine wawili. Na sio kitanda yenye wanastahili, it's not their standard. Unapata wengi hawalale usiku, na asipolala atatoka kwa hiyo kitanda aende amwamshe mwingine. So tungeomba sana, we are appealing, kama kuna mtu anaweza kuwa na uwezo ya kutusaidia kitanda yenye iko raised, yenye inaweza saidia watoto wasitoke ili waweze kulala na wasisumbue wengine. Na pia hii room ni our kitchen, our storage, our cloth storage, na also where we sleep. So if you see kitchen inside our bedroom, it's not really safe for these kids, especially those with autism.
Yeah. So kama kumlisha, kuwalisha nilianzia na ule wangu juu kuna wakati alikuwa na condition kama hii, alikuwa chini, so ilikuwa inabidi ning'ang'ane ndio aweze kukula, na pia haikuangi rahisi kama hujazoea, sio rahisi kuwapea juu wengi hukula wakitoa badala ya kumeza, na si unaona vile ninamvurudisha nini chakula, so unapata sio rahisi, pia inahitaji nini patience. Inaweza chukua hata an hour kitambo amalize kukula. Juu ana nini, mara nyingi anatoa nje badala ya kumeza, so sana sana inahitaji nini patience.
Despite the challenges, the home has become a source of lasting hope to many children and more are waiting.
Me as a voice of these disabled children, I would like to invite each and everyone. This is a noble work yenye inatuhitaji sisi wote, na regardless of your tribe, regardless of where you belong, These children need us and they are many in our societies. Ningependa tusaidie watoto wenye wako na ulemavu. Mtoto mwenye wako na ulemavu ni kama yule mtoto mwingine, and it can happen to anybody.
Kanisa kwa ajili ya hawa watoto, kwanza ni kuwawezesha watambulikane kama wanadamu wengine. Wakishatambulikana kama wanadamu wengine, kuna elimu ambayo tunawapatia ambayo itawasaidia kwamba wanaweza kufanya kazi ya mikono, wanaweza kujitegemea wakitoka hapa, kwa sababu mara wengi wao baada ya kufanyiwa physical massage, wakishafanyiwa physical therapy, wanakuwa tayari kuona ya kwamba wanarudia afya yao kawaida.
We should not think only negative towards these kids. There is something they can do. They have also something special they can do. So let us help them also realize their dreams. Despite their disability, they can do
Kwa hivyo lengo letu ni kwamba kuwawezesha ili waweze kujitegemea baadaye na wawe na matumaini ya kwamba ni binadamu kama mwanadamu mwingine. Kwa hivyo wale wazazi ambao wana watoto kama hawa, tunawasihi kwamba waweze kuwaleta watoto wao, wawapatie motisha ili waweze kutambua ya kwamba ni watu muhimu sana kwa maisha ya baadaye, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyotuumba, alituumba ili tuweze kumjua, tumpende na kumtumikia. Kwa hivyo hawa watoto ni matunda yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanastahili kuishi wakitambua ya kwamba Mungu atawawezesha na atakuwa tayari kuwapatia matumaini na watakuwa tegemeo ndani ya jamii yetu.
So it's my prayer that maybe come 2 years, we shall have one voice to help these kids. It's my prayer that maybe we can get somewhere where we can accommodate more number, because we have a lot of kids and we need a space where these kids can be helped.
For Vision TV Documentaries, my name is Nzuki Esther.
Welcome to Vision Television, where truth counts.